Bwana, mambo vipi?
Bana, kwa poa, niambie Mula mwenyewe wa Kilindoni Media.
Bwana, habari za safari kwanza, maana Tanga sio pa kitoto.
Bana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeondoka salama, tumerudi salama, na cha kumshukuru Mwenyezi Mungu zaidi ile jambo letu ambalo tulikusudia limeenda vizuri, tumepata ushindi wa goli 2-0. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu tunatafuta tunaenda kucheza finali.
Atakaye
Atakaye aje, sisi tushaingia. Wao sasa sisi tunaogopa, basi wana mechi ya nusu finali, waingie tukacheze finali. Sisi hatuna shida nao. Kama bado sisi tuna shida nalo tayari tushaingia sasa. Kama wao kweli hatuhitaji Yanga, washinde mechi yao tukutane kwenye finali. Hatuna namna nyingine, sisi tayari tushaingia kwenye finali yetu. Kwa ndio hivyo, Yanga kama Yanga tujipanga kisha tunawatafuta kwa kila kadri inavyowezekana. Kama wanataka kuingia kucheza finali na Yanga Afrika, basi waje tucheze nao finali tumalize ubishi.
Wanasema Yanga hamna dogo. Kwanza mlivyoiteka Tanga tu mpaka wenyewe wametetemeka.
Sisi hatuna dogo, sio kuiteka Tanga kwa sababu sisi tulio kuiteka yenyewe mpaka Dar es Salaam yenyewe. Kwa sababu tumetoka klabu pale mpaka tunafika Bagamoyo. Inasoma Yanga tu, inasoma Yanga, inasoma Yanga tu. Kwa hiyo kuiteka Tanga sio Tanga, Tanga tulikwenda kumaliza. Mji wa Tanga ulikuwa ndani ya mali yetu, yaani Yanga ulikuwa mali yetu. Kila kona unatukuta wana Yanga shamla shamla yetu. Yaani nusifu uongozi kwa kweli, waliratibu vizuri safari, walijipanga, matawi tulijipanga, tumeonyesha ukubwa wetu kama Yanga Afrika kwamba sisi kweli klabu kubwa nchi hii. Tumeonyesha kwamba Yanga tuna umoja, tumeonyesha Yanga tuna udugu. Kwa sababu ilikuwa tunaposimama gari moja alipiti lingine mpaka alijue mwingine kwa nini gari limesimama. Ule ndio umoja wa wanachama, ule ndio umoja wa washabiki. Lakini ile ilikuja bahati mbaya, ilikuja kwa kutengenezwa na viongozi wetu kutafuta namna gani wanachama tuwe wamoja na mashabiki. Tumefanikiwa kwenye ile, tumefanikiwa jana. Yeah.
Kwa sasa issue inakuja vipi? Wanasema mmeenda kupiga ndege lakini mmetumia bomu kubwa sana, mmemaliza silaha zenu zote. JKT Tanzania ni timu ambayo ya wastani wa kati tu, lakini jinsi mlivyoingia tofauti kama mlikuwa mnaenda kucheza na mtani.
Yaani nilikwambia interview ya mwisho, nilikwambia kwamba sio tunakuja kucheza ligi Tanzania, tunakuja kucheza mechi kubwa kwa sababu tumeona kwenye michezo miwili ambayo tumecheza nayo. Mchezo wa kwanza walicheza, wamecheza mchezo wa kwanza ikawa tukafunga goli moja kwa tabu sana. Mchezo wa pili Meja Jenerali Isamuhyo wakacheza mpira ovyo kichizi, imekaa nyuma tupiga sana viatu. Kwa hiyo tukajua kabisa kwa mchezo wa nusu finali utakuwa mgumu. Ndio nakwambia viongozi wakawa kwenda kucheza mechi ambayo unajua kabisa hii ni mechi ngumu, ambayo ni ngumu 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 ngumu. Kwa sababu gani? Walikuwa wanataka kutuletea mazoea, wanataka kutuzoea, na mwenyewe uliona kuna muda fulani timu ilikuwa inacheza timu yao, walikuwa wanachukua mpira wanaweza kukaa hata dakika 3 dakika 4 sisi tunautafuta. Manake ni timu ambayo nayo ilijiandaa, kama iliweza kufika fainali, manake timu ambayo ilijiandaa. Kwa hiyo tukajua kabisa tukaenda masiala tutakwenda kuaibika, na ndio maana tukaenda na full mziki kuanzia wachezaji, mashabiki, wanachama mpaka viongozi, mpaka wazee wa klabu yetu waliamua, sio jana, sio kwa mjini. Wewe mwenyewe uliona klabu yote pale palikuwa kweupe pale, hapakuwa na mtu yote, kwa sababu wale tulijua tukaenda masiala nao watakuja kutuadhirisha, na sisi Yanga kuadhirishwa na timu ndogo hiyo kwetu haiwezekani. Na ndio maana tutoka mbele mashindano ya Yanga ile tulia timu na timu ya kawaida, timu ambayo inacheza Yanga, timu ambayo ipo kwenye ligi kuu tu. Haiwezekani timu ya Yanga kwenye kombe kama lile ikatolewa na timu ya kwanza la pili, hiyo kitu kinakuwa cha ovyo sana. Ndio maana tukaenda kucheza nusu finali ambayo kama cheza na Makolo tulijiandaa katika hilo.
Shida kubwa sana ilionekana jana ni pichi ya uwanja kuonekana kuwa mbovu. Kitu kingine, swala ambalo limeutawala mchezo ni swala zima la ulozi, yani imani za kishirikina. Inaonekana Clement Mzize ameenda kutoa kile kitu pale baada ya kuchimbiwa ambacho kilikuwa kimeonekana kwenye kamera, wachezaji wa JKT Tanzania wakifukia kitu kwenye eneo la penalty box. Hii inaashiria nini kwenye mpira wetu?
Mimi nadhani kwenye kwa kujibu kwamba katika kujibu swali la kwanza la kuhusu uwanja pale ndio shida inapokuja kwamba ujue kwamba sisi baadhi tupate elimu pale. Uwanja wa Mkwakwani ni uwanja mpya ambao umetengenezwa upya kabisa. Na ukiangalia uwanja kwenye picha wakati wa jua unaona uwanja ambao uko safi kabisa. Lakini mfano mfupi tu, ile mvua ile pale siku tatu, ule uwanja ukaja kuwa mbovu. Na ndio maana CAF akwambia mechi ya Makolo cheki Dar es Salaam, kwa sababu uwanja unaona kwenye TV na ikiwa mechi ukiwa na mvua unakuta tofauti. Imagine kama jana hapo tunacheza klabu bingwa shirikisho barani Afrika, ule uwanja ufai.
Kwa sababu ifika sehemu mchezaji akianguka chini mara moja akiinuka tena yake huwezi kuisoma. Maana uwanja ni mbovu. Mambo ya uozi yameonekana katika imani ambazo kwenye timu ambazo walikuwa wanaziamini, na sisi kaona zinatusumbua, tunasema leo tukajaribu zile ambacho walichokiamini wao. Kweli tumeona kiutoleo uozi wao ndani ya sekunde 2 dakika pili chuma kinaingia. Ina maana uozi wao tulishika na mkono kwenda kutupa nje, basi tukafanya jambo letu, maisha mengine yakaendelea.
Ni ushahidi ambao unaonekana kabisa wa wazi. Tutegemea adhabu kwa mtoaji na mwekaji
Mimi nadhani kwa bodi ya ligi tusubiri faini tu. Hapa labda adhabu labda faini. Kama nao watakuwa na imani zile kwamba kile kilichofanyika ni cha kweli, watapiga faini zao, kwa sababu najua hakuna adhabu zaidi ya hiyo. Kuwapiga faini basi maisha yao yataendelea, ili wao wapate kile ambacho wakitakosa, watapata ushindi. Na ushindi utafuta namna wanavyojua wao, wakaona kutafuta ushindi mzuri ulozi, lakini ulozi wao kagonga mwamba, tukawatia chuma mbili. Ya kama amesimama.
kama wamesimama.
Lakini kusema kweli sio kama amesimama kweli, walikaza wale. Watu walikaza, unaangalia kabisa kwa sababu tuko live, unaangalia kabisa timu inacheza. Ile ukubwa wetu ndio umeamua mechi ile.
Wanasema wale hawana nembo ya JSM wale.
Haya maneno nimeshaongea toka zamani, haya maneno kuachana nayo kwa sababu hata wao wamefunga ile goli la utata pale nani pale KMC. Au kumbuke penalti mtu anakamata mbagala anapigwa Kariakoo. Si wale wale. Wao kwa wafunga. Ile timu kwa kweli imejiandaa, iko vizuri, iko dogo, yaani imejipanga. Na timu ambayo ni nzuri katika msimu huu ambayo ilijitafuta baada ya kucheza playoff mwaka jana, imekaa kwenye ubora. Ile timu ipo kwenye ubora, labda tuone msimu ujao, je, watakuwa na ubora ule au watashuka? Maana pia unajua malaria hizi leo anapanda kesho anashuka. Ngoja tuone msimu ujao utakuwaje, lakini kwa msimu huu timu imejipambanua kwamba ina kitu cha kuonyesha katika mpira wetu Tanzania.
Mtani wenu alikuwa Moroko, akala miguu ya bodaboda na amerudi hapa, mechi bado ina sintofahamu. CAF wanataka kuipeleka amani, wao wanang'ang'ania pamoja na serikali. Mechi chezo Benjamin Mkapa.
Wao wajiandae wakacheze mechi Zanzibar. CAF sio bodi ya ligi ile. Wajiandae wakacheze mechi Zanzibar. CAF hawaendeshi, CAF wanaendesha. Kuna kuendesha na kuendeshwa. CAF haiendeshi, CAF inaendesha mpira wa Afrika. Chama cha mpira barani Afrika CAF ni kikubwa. Hawezi klabu moja tu itoke kwa pesa Chelsea fulani, hilo jambo halipo. Wajiandae hizo mechi yao Zanzibar, waangalie kile pale pale walipo. Na wale kufunga ilikuwa tulifanya tuende kwa mbele kufunga, najua. Wale kufunga ndio watafungwa tu. Wala wana timu ya kufunga Marekani. Hawana. Hawana timu ya kufunga Marekani. Hata kama hapa hawana timu hiyo. Ile timu iliandaliwa, bado iliandaliwa ile timu. Baada ya kuchukua kucheza shirikisho wakaandaa timu ya ubingwa. Wamechukua ubingwa kwa bado mechi 5 mbele, afu waje kufungwa na Makolo. Wale timu ina kawaida ile. Wewe umeonaje ile timu? Timu inapiga pasi kuanzia golini mpaka kwa goli la mpinzani. Afu wataje kuwafunga Makolo. Kwa shughuli imeshaisha ile.
Opposition ameongoza mnyama,
Muda gani bana mpira cha pili? Wao kama chesha malizo tutumie akili. Sababu mwanadamu kwa sababu kwa vile vile alishinda goli mbili moja akatafungwa moja. Wakaona Makolo tushapiga chuma mbili hizi, tulie nazo kwanza hizi hizi. Ili tuende kwetu tukatafute goli letu moja la ugenini tuchukue ndoo. Sio kwa wamecheza finali mwaka jana wale. Wamecheza finali wale. Kwa hiyo akajua tulikosea hapo mwaka jana tusikosee tena mwaka huu. Ndio maana kupiga chuma mbili kwa sasa hapa tucheze kwa tahadhari ili mradi tusipoteze malengo yetu ya kuchukua ubingwa.
umeiona VAR inafanya kazi.
VAR Afrika bado shida. Shida sana. Sababu kama VAR anafanya kazi, penalti mbili zile pale wamenyimwa wale wa Berkane. Mtu yupiga ndefu kama mtu mdogo pale. Afu refa anabona kaangalia refa ataki. VAR kwetu bado. Afrika kama mipango anaiweza kutengeneza mipango kwa VAR bado sana. Mtu kashikwa kabisa. Hata mtoto mdogo anaona, kile kutoa maamuzi anaambiwa anataka kabisa, anataka. Sasa kuna VAR pale, hamna VAR pale. Wanazuga tu ndani, hawana VAR wale. VAR iko hapa. Yaani mtu anavuta kabisa. Alafu anakuambia hakuna tuta pale, kuna VAR hapa, kuna ujinga. Hakuna VAR hapa.
Sasa huoni kama mnyama, tuseme unataka kusema kwamba mnyama amebebwa akiwa ugenini?
Kama wanaweza kutengeneza mazingira ya waamuzi wako vizuri, kwa sababu unaona kabisa maamuzi ambayo kuna muda anawafeva kabisa Simba. Mimi sikufichi, mimi napenda mpira, lakini kwa mpira ule ambao amecheza wale waamuzi wa juzi, yaani wale jamaa wamefunga magoli ya halali, inaonyesha kabisa kama amefunga magoli yote ya utatu, ile maamuzi angalikataa. Hasa kama ile penalti ya kwanza ile mtu anavuta kabisa, mtu anavuta kabisa. Refa hajaona. Haya VAR nayo na haijarudiwa. Sasa wanaambia kuna VAR hapa, hamna kitu. Waangalie mambo mengine tu.
Refa sikakataa, lakini
Refa anakataa, VAR zinaamua. Akatoa watu tunaona kule. Refa anasema sio faul, kana mbona faul, kaangalie. Wewe ilirudiwa ile jana. Juzi ilirudiwa unaona ile. Hamna hiyo. Ndio bado VAR hapa hakuna, watu wa TV kwa kuangalia wanakaa chumbani kule na wao waamuzi wanaangalia mpira basi. Hakuna VAR chochote, ujinga mtupu. Wazipeleke lati mpira tu ya mbunte mbute yule. Mtu goli halali liwe goli la magumashi sio goli basi ujinga mtupu.
Hakuna VAR, VAR kwa gaile bana. Hakuna VAR pale. Tuangalie tumeshindana na Ulaya, tuangalie VAR, VAR na kwa gaile VAR. Mwamuzi anaamua mpira anapotaka yeye. Yaani mwamuzi anacheza mpira anapotaka yeye, anapotaka VAR. Pale hakuna VAR, ujinga ule.
Kilio wanasema nyinyi ndio mnaumia zaidi kuliko wenyewe, maana wao wenyewe wamefurahia kufunga goli mbili, wanajua kabisa Tanzania hawachomoki.
Tumeumia sie.
Nyinyi mmeumia, mlitamani zifike nne, wao wenyewe wamefurahia, wameimba mpaka wimbo hujausikia Welcome to Tanzania.
Wao wamefurahia. Mimi nakwambia hivi, sisi ndio tumefurahia, wao ndio wameumia. Na sisi wala kuwafurahia makolo ile jambo alipo. Sisi tunafurahia Simba wale ubingwa wasipate. Nashakwambia siku moja, sisi lengo letu nchi hii, timu ya kwanza kuchukua bingwa wa Afrika iwe Yanga. Sasa kuchukua Simba ni kama kutakuwa na tatizo. Sasa tuwe wa kwanza Yanga Afrika kuchukua kombe la Afrika, afu wao wafuatie nyuma yetu. Sababu sisi ndio wakubwa kuliko wao. Wewe mwanao anaanza kuota nywele baba mtu jatu. Sio ndio kama unaumwa. Yaani mwanao anaota ndevu. Wewe baba mtu hauna ndevu, unaonaje hapo? Si makosa hayo? Watakuuliza wewe mwanao au inakuwaje hiyo? Yaani sisi lile kombe walikose, lile kombe tuanze kuchukua sisi nchi hii, ikiwa la kafu, ikiwa la shirikisho, ikiwa la klabu bingwa, tuanze kuchukua sisi. Na ndio malengo yetu. Kwa hiyo kutembea sisi kufurahia wale kufungwa, watu wafurahi kidogo, tumefurahi kweli. Na tunaombea dua kweli kweli wafungwe tena. Ili tuende sawa, tuangalie msimu ujao inakuwaje. Lakini kuchukua ubingwa wala haiwezekani. Sisi kama Yanga tulikuwa na furaha nalo. Na hiyo ndio ukweli ambao haujifichi kabisa. Hakuna mwana Yanga anapenda Simba iwe bingwa kwa shirikisho, hayupo. Hata kama upende bingwa ndani aje upende bingwa nje. Wewe ulisikia wapi? Hatuwezi kushangilia hilo jambo. Yeah.
Jana ulikuwa mchezo wa mwisho wa Aziz Ki akiwa na Dar es Salaam Africans kuwatumikia wananchi. Mmemuaga kwa ushindi wa goli 2-0. Ameondoka rasmi ndani ya kikosi cha Yanga. Unaona Yanga ikisheki na kwa namna moja ama nyingine,
Aziz Ki nadhani ilikuwa tetesi, lakini jana imethibitika kwamba Aziz Ki ameshauzwa na anaondoka nchini Morocco kwenda kwenye timu ya Wydad Casablanca. Nadhani leo kesho anaweza akasafiri kwenda kwenye timu yake mpya. Sisi kama wana Yanga hatumdai. Hatumdai kwa sababu gani? Mchezaji ambaye alikuwa mtulivu ndani ya timu yetu pale ambapo alikuwa anapata mashambulizi ya maneno ya waandishi wa habari, maneno ya mashabiki, sisi wenyewe, alikuwa mtulivu katika kupokea kile kitu ambacho anakipokea. Ni mchezaji ambaye ametuheshimisha. Kwa sababu gani? Aziz Ki kwa mchezaji kama ambaye alikuwa waluwalu, alikuwa sawa kucheza msimu wa Yanga, lakini alikuwa na uongozi, akawaambia mimi napiga kandarasi yangu hapa miaka miwili, lakini dili langu la kwenda Morocco likikamilika, haina shida. Vile kama haina shida, yeye saini. Akasaini, dili imekuwa kubwa. Viongozi kama haina shida akafanya kazi sehemu nyingine, tunamwombea kila la heri kwa endako, akaitumikia taifa, akaitumikia timu yake ili taifa lake limuone, aendelee kuwa juu zaidi. Kwetu sisi kama Yanga hatumdai, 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 hatumdai. Amecheza katika kiwango ambacho kile Mwenyezi Mungu alichomjalia kusaidia klabu yetu.
hamuoni sasa kama mnafifisha matumaini ambayo mlikuwa mnayaota kwa muda mrefu, kumiliki wachezaji wa bora ili mupate kombe la klabu bingwa barani Afrika?
Tatizo naweza kusema alipo, lakini kwenye kutengeza timu ya mafanikio lipo. Kwa sababu gani? Sisi katika timu zetu hapa za ukanda wa Afrika Mashariki na Kati zimekuwa haziwezi kukaa na mchezaji ambao Waarabu wanamtaka. Hiyo haina ubishi kwamba sisi kama Yanga kama leo tuna fedha ambazo zile kusema kwamba alivyopewa Uarabuni, mimi na imani ungalimbakisha. Kwa sababu gani? Unakuta mchezaji ana matakwa yake 1 2 3, lakini unakuta klabu hizi ya kumuondoa mtu kumpa zile pesa kwa wingi na kuwa changamoto. Na nakwambia sisi kama sisi tunajua viongozi wetu Aziz Ki walimpata vipi na atapata mchezaji mwingine ambaye anaweza kukaza hiyo nafasi. Kumpata kama Aziz Ki maana yake hiyo tunacheza bahati nasibu, huenda akaja mchezaji akashinda kuwa kama Aziz Ki. Kwa Aziz Ki alikuja akiwa na ubora wake, anaondoka akiwa na ubora wake. Lakini mbona anachukua kwenye ubora wao, lakini ukija ubora wao unapotea. Kwa hiyo tuachie viongozi wetu watafute mchezaji ambaye anamuona kwamba huyu anaweza kuchukua mikoba ya nani? Ya Azizi. Mfano mfupi uliona tulimuuza nani? Tulimuuza Mayele, lakini bado wachezaji ambao walikuja wote hawajafikia kiwango cha nani? Cha Mayele. Lakini mwisho wa siku Yanga ipo na inaendelea kupambania makombe. Kusema atakuja kama Aziz Ki, hilo jibu tuache kwenye uwanja, huenda akaja kuwa bora kuliko Aziz Ki au anaweza akawa tofauti na Aziz Ki. Kwa hiyo tuachie uongozi, sisi kama mashabiki hatuna dini naye, tuendelea kushangilia Yanga yetu na tunamwombea huko aliko. Ametoka kiustaarabu, hajatoka katika mazingira ambayo kila mwanachama wa Yanga akaanza kumchukia. Ametoka katika mazingira ambayo ya fair kabisa, kila mmoja ameridhika akafanya kazi kula endako. Yeah.
Amuoni sasa wakati mnamsubiri mnyama kwenye kombe la FA la CRDB, amuoni sasa mmepoteza mchezaji muhimu kabisa kwenye kipindi ambacho mlikuwa mnamhitaji awaage kwa upendo na amani zaidi, akiwakabidhi ndoo ya CRDB.
Mimi nadhani kilichofanyika pale, kilichofanyika jana nadhani pale ni kwamba bili ambayo lilikuja halina subira tena. Unaelewa? Yaani wale ambao wanunua mchezaji wamekwambia wao wana kazi naye, wana mchezo tarehe 18 mwezi wa 6 wa kombe la vilabu la dunia. Na maana wao wachezaji wanamtaji kwa sababu wanaingia kambini kwa haraka. Mchezaji wao lazima aende. Lakini uzuri wake sisi Yanga hatutengeza timu ya aina hiyo kwamba akiwa fulani hayupo timu haishindi, hapana. Tumetengeza timu ambayo kila tucheza siku hiyo atakuwa kwenye ubora katika timu ambayo siku ambayo ilivyoandaliwa. Kwa hiyo hatuna shida. Azizi kaondoka, tuombe Mungu Makolo waingie finali tuweze kupata majibu. Tutamalizana nao tu. Tena wachezaji wakubwa wengi pembeni ya Yanga Afrika. Yule halina shida kabisa. Azizi angalikuwepo na alikuwa rahama zaidi. Lakini aliokuwepo kaza kuifunga kufunga Makolo ni jambo la kawaida tu.
Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, Mwamba Lusaka.
Ndio wakati wake sasa huo wa kuonyesha kwamba mimi nilikuwa nakaa nje kwa sababu ya Azizi, kwa sababu ya ile ubishi. Chama alikuwa anakaa nje kwa sababu ya Azizi. Azizi katoka hizi mechi tatu zilizobaki, atwange kweli awaonyeshe watu ambao wanasema kiwango chake kimeshuka. Mimi na imani kwamba Chama kiwango hakijashuka, isipokuwa tu kwamba alikuta katika timu ambayo alikuja wachezaji ambao wana quality zao zinafanana. Bahati nzuri walimu wakawa wanamuona akaanzie nje wakati wa kucheza kusaidia timu yetu.